Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya imeungana na hospitali nyingine nchini katika maadhimisho ya Siku ya Mtoto Njiti Duniani, maadhimisho yaliyofanyika katika hospitali ya wazazi Meta, mgeni rasmi akiwa ni wakili Lugano Mwakilasa. Awali, mkuu wa kitengo cha watoto njiti hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya, Dr. Nuru Mniwa amesoma risala.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia sote kuwepo hapa leo katika maadhimisho ya Siku ya Mtoto Njiti Duniani ambayo huadhimishwa duniani kote tarehe 17 ya mwezi Novemba kila mwaka. Nasi kama sehemu ya dunia tunajumuika na wenzetu ulimwenguni kote kuwa sehemu ya maadhimisho hayo. Pia napenda kukushukuru wewe mgeni rasmi na wote mliohudhuria katika maadhimisho haya, kwani inaonyesha ni jinsi gani mnavyounga mkono juhudi za maboresho ya huduma zetu kwa watoto njiti na watoto wachanga kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtoto njiti ni yule aliyezaliwa kabla ya mimba kufikisha umri wa wiki 37. Ziko sababu mbalimbali zinazopelekea mama kujifungua mtoto njiti, ikiwa ni pamoja na lishe duni, matumizi ya vilevi mbalimbali kama sigara, pombe, madawa ya kulevya na kadhalika, kifafa cha mimba, magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, magonjwa ya moyo na kadhalika, maambukizi kwenye via vya uzazi kama magonjwa ya zinaa, maambukizi kwenye njia ya mkojo yani UTI, mimba ya zaidi ya mtoto mmoja, mimba kwenye umri mdogo sana chini ya miaka 19 na umri mkubwa sana zaidi ya miaka 35, na msongo wa mawazo wakati wa mimba. Hivyo mama anashauriwa kuhudhuria clinic mara anapojitambua kuwa mjamzito ili kuweza kutambua mapema uwepo wa visababishi hivi na kupata tiba sahihi mapema. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Wizara ya Afya pamoja na wadau mbalimbali katika sekta ya afya kwa kuwa mstari wa mbele kusaidia kuboresha yanayoendelea katika kitengo chetu, ikiwa ni pamoja na mchango wa NEST 360. Hata hivyo, tunatoa wito kwa wadau mbalimbali na taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali kuendelea kujitolea kusaidia uboreshaji wa huduma hizi, zikiwemo upatikanaji wa vifaa tiba kama mashine za upumuaji, mfano mechanical ventilators, portable x-rays, portable ultrasound, cardiac monitors, chemistry machines, bilirubinometers na dawa ya kusaidia ukomavu wa mapafu, yani surfactant, ili kuokoa maisha ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Pia tunapenda kushukuru wazazi, walezi na ndugu wa watoto hawa kwa kujitoa na kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa watoa huduma kila tunapowahitaji.
Akijibu risala, Mwalukasa mbali ya kupongeza juhudi zinazofanywa na madaktari, amewataka wadau kujitokeza kusaidia kitengo hicho.
Ndugu wananchi, tunapoungana na wenzetu duniani kuadhimisha siku hii ya leo ya mtoto njiti, nawapongeza na kuwatia moyo wazazi na walezi ambao wanawalea watoto hawa na kuwasihi kuwa mabalozi wazuri na kuwalea na kuwakuza watoto hawa kwa sababu ndio nguvu kazi ya taifa la kesho. Hata hivyo, napenda pia kuchukua nafasi hii kuwapongeza madaktari wote na watoa huduma wa kitengo cha watoto wachanga kwa moyo na upendo wao. Nimewaona pia wamecheza vizuri sana wakifurahia siku hii ya leo ya mtoto njiti. Hongereni sana. Katika hili pia napenda kuwaambia kwamba mimi pia ni mama ambaye nilipitia katika safari hii nikiwa na binti yangu Diana ambaye alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2014 akiwa na uzito wa kilogramu 1.2. Kama ambavyo mmeshamuona, namshukuru Mungu kwa jitihada zote za madaktari walizozifanya pamoja na wauguzi. Kitu ambacho nilijifunza ni kwamba fani ya madaktari na wauguzi, yani fani ya afya, watu hawa hawalali jamani.
Hawalali, wanafanya kazi usiku na mchana. Nilikuwa nikienda tu, pamoja na wamama wenzangu, kila tunapoenda, kila baada ya masaa 2 chumba cha joto, unakuta wapo macho mpaka unajiuliza wanalala muda gani? Hongereni sana daktari, nawapongeza. Ukina mama wenzangu pia mliopo hapa, najua mpo ambapo mna watoto wadogo ambao bado ni wadogo, nawatia moyo. Najua unaweza ukakata tamaa, lakini Mungu ndiye muweza wa yote na ndiye aliyeamua akupe huyo mtoto kupitia wewe. Hajampa mtu mwingine, ana makusudi na wewe. Hivyo tuwapende na tuwalee kwa upendo mkubwa, tukisikiliza maelekezo ya watoa huduma wetu, maana wao ndio wataalamu wa afya. Ndugu wananchi, niungane nanyi pia kushukuru na kuipongeza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuendelea kuboresha sekta ya afya nchini kwa kuboresha miundombinu, kwa kuleta vifaa tiba, madawa na wataalamu katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya, zahanati, vituo vya afya na hospitali. Pia tunampongeza waziri wetu wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu na wasaidizi wake kwa kuendelea kusimamia vizuri sekta ya afya, na kweli kila mmoja wetu anashuhudia mabadiliko makubwa ya utoaji huduma kwenye vituo vya kutolea huduma za matibabu. Ndugu wananchi, pamoja na haya yote niliyosema hapo juu, niendelee kuchukua fursa hii kuwapongeza kwa maandalizi mazuri na ushiriki wenu wa siku hii ya leo ya mtoto njiti. Nina uhakika hata matembezi ambayo tumetembea ni uzalendo tosha ya kuonyesha kwamba tunawapenda watoto wetu hawa. Nitoe rai kwa ndugu zangu wote kwamba tuendelee kuiunga serikali yetu mkono kwa mafanikio na kuwajali wananchi wake, kwani hivi karibuni tumesikia mapendekezo ya mswada wa sheria ya bima ya afya kwa watu wote. Jambo hili ni jema, inatusaidia kila mmoja wetu kupata huduma za afya kwa wakati, hata kama pale tunapokuwa hatuna fedha. Nipende tena kuwashukuru viongozi wote wa hospitali ya kanda ya Mbeya kwa kunialika nishiriki nanyi katika maadhimisho haya ya siku ya mtoto njiti duniani ambayo ni kweli yanaadhimishwa duniani kote siku hii ya leo tarehe 17 Novemba. Mwisho nimalizie na kauli mbiu ambayo inasema kumbatio la mzazi ni tiba yenye nguvu, mweke mtoto njiti kifuani mwa mama mara tu anapozaliwa.
Naye mkurugenzi wa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya Dr. Godlove Mbwanji amesema wanaendelea kuboresha huduma hususan kitengo cha watoto njiti ili kuokoa maisha ya watoto wanaozaliwa nje ya hospitali hiyo ambako hakuna huduma.
Kwa mara nyingine niwashukuru sana sana wataalamu wenzangu wote kwa kazi nzuri ambayo tunafanya, na Mungu azidi kutubariki, maana tunapohudumia hawa watoto hatujui baadaye wanakuwa wakina nani, na sisi wote tunaona kwa maendeleo haya tunaona future kubwa na nzuri kwa hawa watoto, na Mungu atawatumia kwa ajili ya utukufu wa nchi hii, na watafanya mambo makubwa. Wote wote ambao tuko hapa na wengine ambao hawajaweza kufika, walizaliwa katika mazingira hayo, lakini Mungu ameendelea kuwatunza. Na sisi kama hospitali tutaendelea kuboresha huduma zetu ili tuhakikishe, kwa mfano mpaka sasa watoto mpaka wa gramu 800. Unajua unaposema gramu 800 kwa wale wanaonunua nyama, umeshafikiriaga kilo 1 ilivyo. Sasa ile chini ya kilo 1 huyo ndio mtoto na hata namna ya kumbeba hivi unamshikaje? Kwa hiyo tunataka sasa kutoka kwenye gramu 800 tuendelee kuboresha huduma zetu, tupate vifaa zaidi, ikiwezekana tuweze kuwasaidia na kuwaokoa hata watoto wenye uzito chini ya hapo. Na mimi niwaombe ndugu wananchi, wadau mbalimbali, tuendelee kushirikiana. Hospitali ni ya kwetu wote, ikiboresha huduma zake sisi wote tunakuwa na uhakika wa kupata matibabu yenye uhakika na matibabu yenye ubora unaotakiwa.
Mmoja wa wazazi alijifungua mtoto njiti ametoa ushuhuda wake.
Majina ninaitwa Nikumwitika Kajange, ni mama mwenye mtoto njiti ambaye ndo huyu hapa.
Anaitwa Gaudensia Kiando, kwa sasa hivi ana miaka 7, yuko darasa la pili. Nilimzaa katika hospitali ya Meta akiwa na uzito wa gramu 800. Nashukuru Mungu kwa huduma ya watumishi wa hapa, madaktari pamoja na manesi, walikuwa wanamhudumia vizuri kwa ukaribu na kwa upendo, lakini pia kwa kunitia moyo mimi kama mama kwa ajili ya kumlea huyu mtoto. Na nilichojifunza nilivyopita sehemu zingine na kuona namna jinsi watu wanavyohudumiwa, nikaona kwamba hii hospitali ni bora kuliko hospitali zote, kwa sababu watu wengine wanakuwa na, yani wahudumu wengine wanawakatia tamaa watoto wanapozaliwa, wanaona kama vile hawawezi kusurvive, lakini kumbe wanaweza, wana uwezekano mkubwa sana wa kusurvive. Lakini wakwetu hawa pa Meta hawamkatii tamaa mtoto, hata angezaliwa na uzito gani, wanamchukulia kama ni mtoto ambaye ni mzima na yuko hai, wanaweza wakamlea.
Aidha, baadhi ya watoto waliozaliwa njiti wamesema ndoto zao pindi wakimaliza masomo.
Soma darasa la pili.
Unapenda kuwa nani? Ukiwa mkubwa unapenda kuwa nani?
Napenda kuwa mama mchungaji.
Jamani,
Naitwa Diana Dominic Chalu na miaka 8, nasoma darasa la 3 shule ya St. Charles Borromeo.
Unapenda masomo gani?
Masomo yote.
Masomo yote. Kwa mfano somo gani?
Kiingereza, Kiswahili, science, civic na hesabu.
Na wewe ukiwa mkubwa ukisoma unataka kufanya kazi gani?
Nataka kuwa daktari.
Kwa nini? Kwa nini unataka kuwa daktari?
Kwa sababu nataka niwasaidie wagonjwa.
Wasaidie wagonjwa na hasa watoto, si ndio?
Ndio.
Mimi unanifahamu?
Ndio.
Naitwa nani?
Dr. Godlove Mbwanji.
Asante sana. Jamani, tunawashukuru sana sana.
Maadhimisho ya watoto njiti hufanyika Novemba 17 kila mwaka duniani. Lengo ni kutoa elimu na kuimarisha mapenzi kwa watoto hao ili kuondokana na imani potofu wanaodhani watoto njiti ni tofauti na watoto wengine. Kutoka hapa hospitali ya rufaa ya wazazi Meta, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamango, MbeyaYetuOnlineTV.